Na huyu Saidina Uthman bin Madhun, unaweza katika historia labda tumguse kidogo, ana mchango mkubwa katika mambo tunayoyafanya sisi Waislamu wa sasa, na mchango wake uko kwenye kuzika. Iko mingi, lakini iko kwenye kuzika. Pale tunapozika, wakati mwingine makaburi tunamwagia maji, Tunamwagia maji juu. Ile tumepatia wapi? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyemfanyia ndugu yake huyu alipokufa, sababu alikufa mwaka wa pili Hijiria, yaani katika wale maswahaba waliohama kutoka Maka kwenda Madina mwaka wa pili tu, bali wengine husema ni mwaka wa kwanza tu walipofika, muhajiri wa kwanza kufa ni huyu katika wale waliohama, Uthman bin Madhun. Na huyu Uthman ibn Madhun, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alimwaga juu ya kaburi lake maji, na ndio sisi tunafanya hivyo. Ndivyo inavyoonyesha tarikhi, inaonyesha kwamba huyu ndiye ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwaga maji juu ya kaburi lake. Lakini huyu ni Bani Jumahi. Lakini mmoja katika Bani Jumah ambaye historia yake ni nzuri sana katika alami, yani mabwana wakubwa min Bani Jumah ni huyu Saidi bin Amir al-Jumahi. Saidi bin Amir al-Jumahi ni mmoja ambaye kwa wakati Saidina Umar bin al-Khattab anapewa ukhalifa, yeye ndiyo alienda akamwambia Saidina Umar bin al-Khattab usiku wa manane baada ya kuchaguliwa tu kuwa khalifa, ambia Umar, muogope Mwenyezi Mungu, ittaqillaha fi nnasi wala takhsha nnasa fillah, kwamba asema ikhsha Allaha fi nnasi wala takhsha nnasa fillah, kwamba muogope Mwenyezi Mungu kwa sababu ya haki za watu, na wala usiogope watu katika haki ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili ninachokuhusia Umar ni kwamba unachokisema uwe ndicho unachokitenda, kwamba maneno yako yasije yakapishana na kauli yako. Lakini jambo lingine alilomwambia Saidina Umar bin Khattab ni kwamba upende wapate watu wengine kile unachopenda kukipata wewe na unachopenda kupata watu wa familia yako, maana ni kiongozi wa umma. Lakini pia uchukie kupata watu wengine, yani ukereke kupata watu wengine kile unachochukia kukipata wewe na unachochukia watu wa familia yako kukipata. Alikuwa akimpa misingi ya kuwa kiongozi bora katika Uislamu, na hao ni Bani Jumah. Sasa tukitoka huko kwenye, tuliingia kidogo kwenye Lilafi Quraishi. Lilafi Quraishi pale waliokusudiwa hasa, ukimsoma Abu Talib utajua kwamba waliokusudiwa pale ni Bani Abd Manaf. Maanake asema idha jitamaati Quraishu yawman limafakharin fa'abdu Manafin sirruha wa samimuha, ikiwa watakusanyika Makuraishi siku moja limafakharin, kwa ajili ya fakhari aina yote, basi ufahamu kwamba Abdu Manafi ndio siri ya fakhari hiyo na ndio kiini cha fakhari hiyo, Bani Abdu Manafi. Lakini hawa Abdu Manafi pia, wa in husilati ashrafu Abdu Manafiha fa fi Hashim ashrafuha wa qadimuha, na ikiwa watapatikana watukufu wa hawa Abdi Manafi, basi hawa Bani Hashim ambao ni kama karibu na wazee wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio watukufu wao na ndio watangulizi wao. Lakini wa in fakharat yawman fa inna Muhammadan, na ikiwa atajifakharisha siku moja, basi hakika huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa al-Mustafa, huwa al-Mustafa min karimiha Wa sharifiha, kwamba ndiye mchujwa na ndiye mtukufu wao, kuonyesha kwamba liilafi Quraishi, pale Quraishun kilichokusudiwa sio tu kabila la Makuraishi, wasingetajwa hawa kama ndani ya kabila lile kusingekuwapo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa utaona pia liilafi Quraishi bado ni taadhima, bado ni kuonyesha nafasi ya Mtume Muhammad. Kwa Makuraishi wamepata utukufu kwa sababu ya Mtume, kama vile msemo ule unaosema kwamba adharfu yatasharafu bilmadhrufi, kwamba chombo huwa kinapata utukufu kwa sababu ya kile kilichobebwa. Kwa ni kwamba Makuraishi tuchukue kama ni chombo ambacho sasa kinaheshimika duniani, ndo kabila linalotajwa kwa fakhar, ndo kabila linalotajwa kwa heshima, ndo kabila linalotajwa kwa utukufu, lakini wallahi lisingetajwa kama asingekuwepo ndani ya kabila hilo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tukitoka hapa, hapa ilikuwa ni kituo tulikiweka kwa muda mrefu kwa huyu Fihri ambaye ndio mzazi wa Makuraishi, tukawachambua kidogo Makuraishi, lakini Fihri tunasema ndo alimzaa Ghalib, na ndiye katika watoto wake yuko Muharith, yuko Harith na yuko Muharib na yuko Ghalib, lakini watukufu zaidi katika watoto wa huyu Fihri ni huyu Ghalib. Ghalib fantasaba bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akanasibika pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ukitoka hapo sasa, Ghalib akaja akamzaa Kaab, Kaab akaja akamzaa Luai. Lakini Ghalib huyu Kaab sio mtoto wake peke yake, na katika watoto wa Kaab mmoja wapo alikuwa akiitwa Husais. Husaisi ni mmoja katika watoto ambao wamezaa sana, wakapatikana Bani Saham, Bani Adi na kadhalika. Na katika watoto wa Ghalibu mtukufu zaidi huyu ni Luai. Luai akamzaa Kaab, Kaab akaja akamzaa Murra. Murra ndiye ambaye amemzaa Kilab. Hapa Kilab tutasimama kidogo kama tulivyosimama upande wa Fihiri. Kwa nini? Kwa sababu hapa kwa Kilab ndipo anapokutana mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baba yake Mtume Muhammad, kwa mzee huyu ambaye ni Kilab. Na Kilab ndiye ambaye amemzaa Kuswayi, lakini Kuswayi, Bani Kuswayi ndio anakuja kupatikana Abdullah baba yake Mtume Muhammad, ndio Bani Hashim anapatikana upande wa Kuswayi. Lakini huyu huyu Kilab kamzaa Zuhuratun, na upande wa Zuhura ndio anakuja kupatikana Amina. Si unajua huyu Zuhura kaja kamzaa Abdu Manafi, na Abdu Manafi huyu ndio aliyemzaa Wahab, Wahab akamzaa Amina. Kwa hiyo ukifanya hesabu hapo utakuta kwamba yuko Abdu Manafi ambaye ni babu wa pili wa Mtume sallallahu alayhi wasallama upande wa mama. Maana babu yake wa kwanza upande wa mama ni Wahab, babu yake wa pili ni Abdu Manaf, babu yake wa tatu ni Zuhura, babu yake wa nne ni Kilab. Lakini sasa nenda upande wa baba. Upande wa baba yuko Abdu Manaf ambaye ni babu wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa baba. Kwa hiyo kuna Abdu Manafi wawili hawa ni tofauti. Kuna Abdu Manafi Az-Zuhuriya na kuna Abdu Manafi Al-Kuswaiya. Lakini Kuswayi na Zuhuri wote ni Bani Kilab. Ni Bani Kilab. Na hawa Bani Kilab, na ukimtafuta sasa, ukimtafuta Kilabu huku kwa upande wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Utakuta kwamba kwa hiyo anaungana na mama yake kwa huyu Kilab na anaungana na baba yake kwa huyu Kilab. Tukasema hapa tusimame kidogo. Kilabu alimzaa Kuswai upande wa Mtume Muhammad, upande wa baba yake Mtume. Kilabu kamzaa Zuhura upande wa baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa twende kwa Kuswai kabla hatujaenda kwa Zuhura.